Nahodha msaidizi wa Simba Sports Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior alikuwa na haya ya kusema baada ya ubingwa wa nne wa Kombe la Mapinduzi wakifunga Azam FC ambayo mara ya mwisho walicheza fainali 2019 katika uwanja wa Gombani Pemba na kupoteza mchezo huu, Azam FC wakiibuka ubingwa. Na Azam FC ndio mabingwa wa kihistoria, lakini kabla mchezo huu walikuwa wanajitamba kwamba Simba ndio vibonde wao wa kihistoria katika michuano hii kwa sababu wamecheza nao fainali nyingi na wamechukua mara nyingi zaidi mbele yao.
Katika press na wanahabari mlizungumza kwamba mnataka kuvunja rekodi ya kuingia fainali lakini kuto kuchukua kombe. Kwa namna gani mlijipanga kwa ajili ya kuweza kuvunja kile ambacho kilichokuwa kikitokea katika fainali zilizopita?
Kikubwa kwamba tumeambiana timu kama Simba sio timu kwamba ingie kila siku inaingia finali afu haiondoki na kitu. Kwa tulihakikisha kwamba katika mechi hii tunapambana kuweza kuhakikisha kwamba tunachukua kombe.
Shukrani.
Asante sana.
Baada ya mashindano hayo mnarudi kwenye ligi pamoja na michuano mingine ya kimataifa. Mmejipangaje wenyewe au mashindano haya yamewafundisha nini nyie?
Kwanza mashindano haya yametupa fitness, match fitness, lakini pia mashindano haya pia tulichukua kwa ukubwa kwa sababu msimu ulioisha tumetoka katika hatua finali bila kombe. Kwa timu kama yetu kuhakikisha kwamba tunafika finali tuchukue kombe na kwa sio kweli. Kwa hiyo tukaambiana ili tupambane tuhakikishe kwamba tunachukua kombe hili.
Nahodha, baada ya kutoa hili kombe, hebu zungumza na wanasimba kidogo.
Kikubwa kwamba tunawashukuru kwa support yao. Ukiangalia wamejitokeza kwa kila mechi. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kikweli.
Tuambie namna gani mnakwenda kuendeleza hichi katika ligi kuu?
Kikubwa kwamba hicho ambacho tumekianza ndicho ambacho tunaenda kukiendeleza katika ligi. Yeah.
Umebadilishana jezi na nani?
Na ajibu.
Kwa nini ajibu?
Ndugu yangu. Ndugu yangu, yeah.
Hebu mzungumze kidogo.
Anajua mpira. Yeah, talent.
Ulivyoona anaondoka Simba baada ya kukaa naye kwa muda mrefu.
Imeniuma kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Lakini bado namwamini, naamini uwezo wake. Nafikiri hata Watanzania pia wanaamini uwezo wake. Kwa hiyo sehemu alikopo ni sehemu sahihi pia ya kuonesha kipaji chake. Yeah, namwombea Mungu.
Tshabalala, mashindano hayo msimu huu.